Ila mademu Steve, unasikia? Hivi unajua kuna demu mmoja huyo. Leo ni wiki sasa tangu nikutane naye, hajaniona tena. Sijamtafuta, sijampigia, na nikisema nimpigie sasa hivi ni simu hii. Anashika, ana nikubali, piga huu.
Anakaa
Yombo anaishi Yombo vituka sijui kule hivi. Yaani wewe demu humwambii kitu kuhusu mimi, nikipiga ni simu moja. Afu toka
kwa kujipakulia minyama, mpigie tu.
naweza nikampigia hapa Steve.
Piga, piga tu.
Yaani ananikubali ni simu hii. Alafu sijamtafuta
Bana mpigie simu.
wiki nzima, lakini nikimwambia tu kitu ananielewa.
Jamani, jamani. Mpigie.
Nitafuta.
Unapenda sifa hii. Oja.
Huyu hapa, ngoja. Usiongee kitu. Halo, da, I'm sorry bwana, sijakutafuta tangu siku zile, nilikuwa mambo yamenibana bana, mambo ya kazi, si unajua mambo kama mengi hivi. I'm so sorry. Uko poa?
Samahani, naongea na nani?
Anapenda utani huyu.
Piga tena.
Eh?
Mpigie tena. Piga tena basi kama.
Angu nimpigie. Ah, anapenda masiara huyu. Eti nani mwenzangu toka iko na wazazi wake. Ah, nikubali kinoma udemu.
Piga.
Halo?
Halo?
Eti nani mwenzangu? Uko na baba yako niache masiara. Kwema lakini.
Wewe mwehu nini? Yaani unanipigia simu huku unajichekesha na
Ila mizaliliko. Yaani unadhalilika huku umevaa suti. Joto, mizaliliko yani.
Unasikia? Yaani Marekani kati ya Trump, eti wanagombea urais hivi ni Trump na Kamala. Unahisi kati ya Trump na Kamala nani atachukua urais?
Mpigie tena simu huyo dem.
Kwa si ataacha ujinga basi. Yaani unaona, sikia, unaweza kupiga hela unajua kirahisi. Lion Bet ndio kampuni pekee nchini Tanzania ambayo imeingiza mambo ya kisiasa kwenye betting kama mpira. Wamekuwekea kati ya Kamala na Trump, una bet nani kati atakuwa mshindi kati ya wawili. Unapiga zako hela.
Yaani unaweza ukabeti ni nani atakuwa rais Marekani?
Yaani unaingia Lion Bet unachagua kati ya Kamala na Trump nani atakuwa bingwa. Akishinda mtu ambaye umemchagua unapiga zako hela. Yaani kama mpira tu. Mambo ya siasa hatari. Hasa hapo kati ya Kamala na Trump uone sana atachukua.
Huyo demu.
Wewe ndo nikuulize uko wapi? Mimi nimeweka hapa muda mrefu, gari inapata moto bana, uko wapi? Sijakaa, nimeshuka, niko nje ya gari. Wewe ndo unashangaa, yani sijui wewe uko wapi. Sasa inabidi sogea, inabidi sio unaona gari nyingi, uone gari ambayo inaendana na mimi. Wewe uko wapi? Sasa unalalamika jua wewe tena baadaye nilalamike mimi. Njoo bana, niko hapo utaniona. Fanya haraka. Watoto 2000. Umeshinda. Nani hapo? Pita hivi, pita hivi twende, twende. Ingia, ingia kwenye gari, twende, ingia kwenye gari.
Umu hivi umu.
Twende, pita. Twende nikupeleke. Uamini bwana, twende ingia kwenye gari bwana wewe.
Wewe.
Nini? Pita bwana, pita, tangulia kwenye gari. Tangulia kwenye gari bwana. Eliudi tukiwaambia wewe vya sukari. Tangulia kwenye gari. Sasa unaenda huko huku, pita hivi upande ule pale. Pita hivi mama, nikusogeze.
Msogeze nani?
Uendi tena.
Wapi? Huko huku.
Mimi niko upande gani?
Kwani usingekaa upande uko umekaa kule kwenye ili iweje?
Nilikuwa nakuangalia wewe. Sasa gari si hii, shida nini? Hebu pita huku bwana, nikusogeze wewe mwana.
Wanasogeza wao wanataka kusogeza. Msogeze. Unajua una akili.
Sasa kama sina akili kwa nini ulikuwa unanionyesha hii gari? Wewe mwenyewe kama mtu ana akili unajua kabisa.
Nilikutuma mimi ukasimame kule. Nilikutuma.
Sasa shida ni nini? Kusimama kule au kwa
Na utakosa wanawake kweli.
hawataki haya.
Litakomesha jua la utosi. Huyo liu.
Mimi nakupenda kweli.
Tatizo nyie wanaume ni malaya, ndio sababu ya mimi kuwa single. Sasa nilipanga nikija kuwa na mahusiano nitaweka ubwabwa, haijalishi wa msiba au wa harusi. Unielewa? Hivi wewe hapo ulipo hauna mahusiano?
Mimi sina mwanamke.
Sasa kama hauna mahusiano, mimi nimekubali kuwa na wewe, ila nikijua kama unanichiti kwa kusikia au kwa kukuona, utalipia na utajiuliza kwa nini Idi Amin anaitwa dada lakini havai sketi.
Mimi kiukweli mwanaume ambaye mwenye patience. Siwezi kukusaliti. Yaani haina haja tena mimi nije nikutongoza wewe alafu na mwanamke mwingine. Kwa sina mwanamke mwingine.
Kusema unanipenda sio tatizo, na nikihisi nikijua, unaona shingo yako hii itakuwa lali yangu.
Ndio.
Sia wewe. Una wasiwasi? Una mwanamke mwingine?
Hapana, sina.
Hauna mahusiano?
Sina. Sina. Sina.
Baadaye nitakuja nyumbani kwako. Mimi napajua.
Haya.
Vipi, mbona una wasiwasi? Shida nini? Bwana, mimi nimekumisi. Mbona hata unisalimii vizuri? Aina. Baby, unanishtua bwana. Shida nini? Ah, shoga yangu jamani.
Jamani, kitambo.
Mambo.
Poa, vipi bibi?
Uko poa? Bwana shoga yangu umekuja. Nakumbuka kuna siku nilikwambia na shemeji yako anaishi mtaa pili. Huyu hapa ndo shemeji yako. Unajua nakupenda.
Chagua msiba au sherehe? Eh? Chagua msiba au sherehe?
Baby.
Sawa mke wangu. Nitakumisi. Bye.
Bye.
Okay.
Yaani siko nao.
How are you? Wakwaje? I was just checking up on you and reminding you not to pray.
Yaani kiukweli nimekumisi sana baby wangu, I miss you. Mno mno. Nawishi mke wangu asafiri ili uje tuje kuspend wote time. Si unajua baby, ndio nakupenda. Mwah.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.